Cha Mapinduzi. Mimi kwa majina naitwa HAFIDHI ABDALLAH, mheshimiwa diwani ambaye nimemaliza muda wangu, lakini bado natamani kuwatetea wananchi wa Ngundusi. Pia mimi ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa jumuiya ya wazazi kutokea wilaya ya Ngara. Kwa hiyo niwaombe wananchi, sawa? Mwaka 2020 nilipoingia niliwaahidi wananchi wa Ngundusi tutapata mradi wa TASAF. Nadhani nilipoingia tu TASAF ikapatikana Ngundusi. Baada ya hapo Ngundusi mlikuwa na changamoto ya barabara. Ilikuwa watoto kwenda shuleni ni shida, wakifika kwa fasili pale mpaka kukaa maarufu. Hadi wazazi, yani ilikuwa kwenda tu Kabanga hapo mtu anawaza kipindi cha masika anapitaje. Lakini niliwaahidi tutarekebisha. Nikapambana kwanza, tukatafuta karavati mbili, tukaanza kutunza maji yapate njia. Baadaye tukaweka nadhani bora tumeishia pale. Na pia wakati tunajenga mitaro kule, kijiji cha Mumilango kikawa kisiwani, hakina barabara kuingia kule. Wananchi waliponiambia nikaongea na watu wa TARURA, tukaweka barabara pale. Sasa hivi hadi gari inaingia Mumilango. CCM oye! 2020 wakati naingia, mnakumbuka tulikuwa na kero ya mtendaji wa kata Zero. Yule mtendaji wa kata ndio ilikuwa kero kubwa kwa wananchi, na ile ndio ilinifanya mimi nipate kura. Niliwaahidi nitamtoa, na kweli nilipambana, alitoka, na tangu atoke amani imepatikana sasa hivi. CCM oye! Kuna swala jingine la utawala bora, niliwaahidi nitarudisha utawala bora. Kulikuwa na baadhi ya viongozi wananyanyasa wananchi, lakini mimi nilipambana nao na wao wakanielewa mimi sipendi mtu anyanyaswe. Ukimnyanyasa niko na wewe, ukimweka polisi naenda kumtoa, ukimweka mahakamani naenda kumtoa. Nadhani wana Ngundusi hilo mnalifahamu. CCM oye! Kuna watu wanasema kwamba mimi tangu niingie tunakusanya mapesa mengi, lakini mapato ya ndani hayarudi. Mimi nawaeleza hivi, mapato ya ndani yamerudi. Parking ya Nzaza pale ilijengwa na mapato ya ndani karibu milioni 100 na vyoo vyake vimejengwa pale. Yale ni mapato ya ndani. Tena kijiji cha Ngundusi kilitoa miti kikaweka fence kupitia ile parking. Miti ile ilitoka hapa Ngundusi. CCM oye! Kuna swala jingine, vitambulisho vya NIDA. Niliwaahidi tutaongeza vitambulisho vya NIDA. Nadhani watu wa Ngundusi wengi walipata tangu niingie, wengi washapata vitambulisho vyao. Na nawaahidi vingine viko njiani, muda wote vitasambazwa, vilishatoka. Na kuna wengine inawezekana wana namba zao hapa, ila hajui kwamba ana namba ya NIDA tayari. Kwa sababu aidha alikuwa hana namba ya simu au namba aliyosajilia imeshafungwa. CCM oye! Swala jingine, katika kijiji cha Ngundusi kuna watoto tumewapeleka kwenye matibabu. Mpaka sasa hivi wako kwenye matibabu. Na kuna wengine hapa tayari nishawaandaa, muda wote nawapeleka kwenye matibabu. Hizi zote ni huduma zangu nafanya za kijamii, kuwasaidia wananchi wangu ambao hawana uwezo, wanashindwa kufika sehemu hizo. Hizo huduma mimi nazifanya. CCM oye! Tena bila malipo. Swala jingine, nadhani nyinyi wote mashahidi. Senta ya Mumilango ilikuwa senta ya pili kuiwekea taa baada ya Karagenda. Nikaweka taa pale Mumilango na taa nyingine nishaweka Mukitamo. Hizi taa zimewasaidia wana Ngundusi, mpaka taa nyingine zinakamata wachawi. Tumekamata wachawi kwa kutumia hizi taa. Hivi vyote nimevifanya mimi. CCM oye! Swala jingine, kuna Ngundusi amani ilikuwa ishaanza kupotea hapa. Lakini ipambana amani ilipatikana hapa. Si ndio wananchi? Sasa hivi kuna amani, wanaokunywa gongo na hisi wanakunywa kwa amani huko. Yaani utajua mwenyewe, wanaopika wanapika. Mimi nadhani hiyo yote amani kwa ajili ya utawala wangu. CCM oye! Mabalozi wote mnakumbuka kwenye utawala wangu kila balozi nilimpa bendera. Na nawaahidi nikipata tena bendera mtapata. CCM oye! Swala jingine ni kituo chetu cha afya. 2020 niliahidi nitaanzisha ujenzi wa kituo cha afya. Nawaomba wana Ngundusi, mkinipa nafasi, hamna maswala ya michango tena. Michango niliua tangu niingie. Kituo cha afya kitajengwa na serikali, wananchi hamtotoa michango. Hapo vipi? CCM oye! Nasema hivi, mimi ndio kiboko ya manyanyaso. Ukiona unanyanyaswa, ukiona mimi ni diwani niko hapa, hautonyanyaswa tena. Kesho tarehe 4 msiangalie watu usoni. Yule yule mwenyekiti alishasema ama hela la hela, si ndio? Utu utabaki, sawa? Mimi nina utu kwa ajili yenu, mimi niko kwa ajili ya kuwasaidia, mimi siko kwa ajili ya kutafuta. Kuna watu walikuwa hawana pesa.
Sasa hivi sijui wametoa wapi, wanaongaonga humu, wanawapa pesa. Akishamaliza tu uongozi alipewa huko na mtu, mtaona hizo hela mzioni. Asanteni, naombeni kura kesho za kutosha.